Mtazamaji wa Global TV, kama ambavyo nilikwisha kukuahidi kwamba sintoondoka hapa hadi kukuonyesha vitu vya kipekee ambavyo vipo katika hifadhi hii ya milima ya Udzungwa iliyopo kwa Iringa pale Kilolo katika wilaya hile, lakini kwa hapa Morogoro HQ tunasema ipo katika wilaya ya Kilombero. Leo hii ninakuonyesha utalii wa maji, na kama unavyofahamu kwamba utalii wa maji faida yake, wataalamu wengi wa afya wanasema ina faida kubwa kisaikolojia na ina faida kubwa kiafya. Unapoyaona maji yanatembea, unaposikia kelele ya maji, unajikuta unapona automatic, kama una stress zinaisha tu. Na hapa kuna maporomoko kama mawili matatu mhifadhi anatuambia, lakini kikubwa ambacho mimi nimeenjoy hapa ni upepo na baridi nzuri ambayo inanogeshwa na uwepo wa kijani hapa. Nisikuchoshe, tumsikilize mhifadhi, yeye anatuambia nini juu ya maporomoko haya na yana faida gani kwa taifa kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Richard Hairi, ni mhifadhi utalii katika hifadhi hii ya taifa ya milima ya Udzungwa. Hapa tulipo ni katika maporomoko ya maji ya Prince Bernard, ni miongoni mwa maporomoko ya maji kadha yanayopatikana katika hifadhi hii. Maporomoko mengine yaliyopo katika hifadhi hii ni maporomoko ya maji ya Mwaya, maporomoko ya maji ya Njokamoni, maporomoko ya maji ya Sanje ambayo ndio maporomoko marefu na makubwa katika hifadhi zote za taifa Tanzania, lakini katika hifadhi hii ndio maporomoko ambayo yanabeba ishara ya biashara ya hifadhi hii. Hivyo kadhalika tuna maporomoko ya maji ya Sonjo. Maporomoko haya ni muhimu sana katika hifadhi hii kwa sababu ni maporomoko pekee ambayo au ni maeneo pekee ambayo Watanzania wanaweza kuja wakapumzika, wakajionea namna ambavyo maji yanapendeza, namna ambavyo maji yanashuka kutoka mlimani, namna ambavyo maji yanatoa sauti tofauti tofauti ya kuvutia. Hivyo basi ni nafasi pekee kwa Watanzania kuja na kuja kushuhudia hichi ambacho kipo, maporomoko haya ya maji yaliyopo katika hifadhi hii kwa ajili ya mapumziko ya mwishoni mwa juma. Kadhalika maporomoko haya ya maji yanatoa mchango mkubwa sana kwa jamii inayozunguka hifadhi hii. Watu mbalimbali wanakuja katika hifadhi hii, hasa wale waliofunga ndoa, wale wenye sherehe mbalimbali, matukio mbalimbali ya ubarikio wa watoto au matukio ya harusi, wanakuja katika maporomoko haya na mengine yaliyopo kwenye hifadhi kwa ajili ya kupata picha mbalimbali, kwa ajili ya kujifurahisha, lakini pia kwa ajili ya kupata burudani, kwa sababu ni mazingira pekee ambayo huko nje kijijini au mijini huwezi kupata mandhari kama hii ambayo imehifadhiwa vizuri. Tukiachana na eneo hili, jamii ambayo iko karibu na hifadhi, maji haya yana faida nyingi kwa jamii ambayo inaishi kando kando mwa hifadhi. Kwa mfano, maji haya yanatumika katika shughuli za kilimo cha miwa. Moja kwa moja maji yanatumika katika shughuli za ukulima wa mpunga. Lakini pia maji yanatumika katika matumizi mbalimbali ya nyumbani. Kwa hiyo maji haya unaweza kuona jinsi gani shughuli tunazofanya za uhifadhi au maji haya ni muhimu katika ustawi wa jamii inayozunguka hifadhi, lakini pia jamii pana ya Kitanzania. Vile vile maji haya ni muhimu sana yanayotoka kwenye msitu huu, kwa sababu yote kwa pamoja yanaenda na yanakutana katika mto Rufiji, ambapo baada ya kukutana katika bonde la mto Rufiji yanaenda yanakusanyika. Takriban 70% ya maji yatakayotumika katika uzalishaji wa umeme wa bwawa la Mwalimu Nyerere yanatoka katika hifadhi hii ya taifa ya milima ya Udzungwa. Hivyo basi yanaenda kunufaisha moja kwa moja jamii pana ya Kitanzania. Hivyo unaweza kuona jinsi gani shughuli tunazozifanya za uhifadhi wa mazingira, uhifadhi wa maliasili, uhifadhi wa mimea pamoja na maji haya kwa ujumla wake yanavyoweza kwenda kunufaisha Tanzania nzima kwa ujumla, lakini nchi zinazopakana na nchi yetu. Kwa hiyo kazi tunayofanya uhifadhi ni muhimu kwa ustawi na maendeleo mapana ya taifa letu. Hivyo ninawakaribisha Watanzania kwa ujumla pamoja na nchi zingine zilizopo nje ya nchi yetu kuja kushuhudia haya majukumu tunayofanya ya uhifadhi, lakini pia kushuhudia maporomoko mazuri na marefu kuliko yote katika hifadhi za taifa Tanzania. Karibuni sana.
Kwa muda mfupi ambao mimi nimefanikiwa kuwepo hapa katika hifadhi hii ya milima ya Udzungwa, nimetembelea maporomoko ya aina mbili ikiwemo hii Prince Bernard lakini na Sanje Falls, Sanje Waterfalls. Sanje Waterfalls ni maporomoko marefu zaidi kwa kwenda chini, inakadiriwa kuwa na Mita 170 kutoka juu maji yanapotoka kule hadi chini. Lakini kweli nimeenjoy kwa maana ya maji kwa awamu hii, hizi waterfalls mbili nimeziona na wewe nimekuonyesha pia, na mtaalamu kashazionyeshea ambaye ni kashazielezea ambaye ni mhifadhi hapa. Wakati mwingine nitaenda kuonyesha maporomoko ambayo hatujawahi kuyaona pia hapa nikirejea, lakini pia kuonyesha vitu vingine vya kihistoria vyenye uhusiano na maji haya. Bado tupo hapa na nitaenda kuonyesha vitu vingine, bado hatujaongelea habari ya wanyama, bado hatujaongelea habari ya vipepeo, bado hatujakuonyesha ndege na vitu vingine. Lengo ni nini? Kuhamasisha wewe Mtanzania kufanya utalii wa ndani, na ni rahisi sana tu. Kwa makadirio nishakwambia, kwa siku unaweza ukafika hapa kama haulali chini ya shilingi 20,000 na unaenjoy kwa kuona vitu mbalimbali na kutoa stress. Mimi naitwa Korumba wa Global TV na bado nipo hapa hapa Udzungwa. Endelea kufuatilia mfululizo wa vipindi hivi vya utalii wa ndani.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.